Mtetezi Young Africans amepunguzwa kasi baada ya kulazimishwa suluhu dhidi ya Mbeya City katika pale jiji la Mbeya. Mechi ambayo ilianza majira ya saa 10:15 jioni.
Moja ya mechi nzuri sana ukiitazama. Uzuri wa ile mechi the way ilivyochezwa, maanisha na timu moja ipo na mbele kwa kutafuta matokeo, timu nyingine ipo kwa kulinda kwamba kama hatutopata matokeo tusipoteze hii mechi. Kwa hiyo mchezo umekuwa hivyo na watu wengi naona baada ya game kuna kelele kuhusiana na kocha, mashabiki wa Young Africa, lakini pia kabla ya game watu walishaanza kumtilia shaka. Lakini mimi mtazamo wangu wa game wa leo kiukweli kabisa, Yanga walipambania sana kupata matokeo ya alama tatu, lakini ubora wa Mbeya City na uimara wa Mbeya City umechangia kwa asilimia kubwa sana Yanga wasipate alama tatu, kwa sababu wakati mwingine usimsifu tu anayekimbia, huyo unayemkimbiza naye, wewe unayemkimbiza umjue kama huyu anayenikimbiza naye ana mbio kiasi gani, kwa sababu Mbeya City wameimarika sana, na siku zote tuna zinapocheza vilabu vikubwa tunaamini Yanga anakwenda kushinda, Simba anakwenda kushinda katika mazingira yote. Akipata matokeo tofauti na hayo, lawama zinaanza. Yaani adhifu kama Simba na Yanga matokeo yao ni ushindi tu, sio mengine. Pamoja mchezo wa mpira wa miguu, kila mtu ana lengo hilo, lakini lazima uheshimu mpinzani, kwa sababu fair play ya kumheshimu mpinzani na kuona kabisa kwamba na yeye pia alideserve kupata hiki ambacho amekipata. Yanga sio mara ya kwanza kwenda Mbeya kucheza na Mbeya City bila kupata matokeo. Kwa wale wanaomlaumu mwalimu, mimi kwa upande wa leo, labda kwa siku nyingine za nyuma nitawashangaa sana kwa sababu hawakupata matokeo ushindi. Kama umeangalia ule mpira ulivyokuwa mgumu, kwa sababu kila kitu kilikataa. Yaani mpira ulikuwa uingii wavuni. Hilo la kwanza. La pili, Young Africa alikwenda pale Gamondi, so naamini katika Gamondi, mpira Gamondi lile. Alisha kutoka na alama tatu pale.
Alienda kucheza na timu kwa sababu Mbeya kuna Prison na Mbeya City.
Na Mbeya City amecheza, wameenda kucheza na Mbeya City. Imeshindwa kupata alama tatu pale. Wanaamini katika Nabi, kaenda pale mara mbili, hajapata alama tatu. Zote anaenda sare. Kwa hiyo mwalimu akaenda kutoa sare leo ni mwendelezo tu wa Yanga kuwa na matokeo magumu katika uwanja wa Sokoine. Na mechi hii leo ni mchezo wa 11 huu. Yanga kapata ushindi mara tatu tu katika hizo 11 alizokwenda pale. Kwa hiyo the rest mara 8 ametoka sare. Kwa hiyo utaona mara 7 na amefungwa mara 1. Kwa hiyo utaona the way mchezo ulivyokuwa mgumu katika uwanja ule wa kumbukumbu wa Sokoine. Lakini haikuwa rahisi Mbeya City kupata hiyo alama moja kwa Yanga, na ubora wa Diara uliamua hiyo alama moja kwa Yanga, kwa sababu katika dakika za nyongeza zile ile sita ya dakika ya 5, Mbeya City walipata nafasi ya wazi kabisa kumaliza ile game kabisa, na kila mmoja alikubali, lakini mwisho wa siku ubora wa Diara ukaamua kwamba lile goli mpira usiingie wavuni. Ndicho kitu ambacho kiliwanusuru Yanga wasiondoke na waondoke angalau na alama moja. Kwa hiyo leo hii aliyeamua hiyo alama moja ni Diara, kwa sababu tayari kila mmoja alishakiri kwamba lile linakwenda kuwa goli.
Okay, kuna clip inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikionekana namna ambavyo nani huyo beki anacheza ndivyo sivyo.
Ibrahim Bacca,
Ibrahim Bacca.
Baka. Na mwamuzi yuko pale pale.
Yeah. Mwamuzi alikuwa ya alikuwa
Alivaa miwani nasikia. Mwamuzi yule alivaa miwani kama ile Edgar Davids ile nasikia.
miwani ya kuchomea nini? Kuchomea welding.
Edgar Davids alikuwa anacheza na miwani, kumbuka.
Sasa ile.
Mwamuzi na miwani alivaa miwani ya Edgar Davids, ila nyinyi mlikuwa muioni.
Sasa miwani ya Edgar Davids inaona.
Sasa ndio nakwambia jinsi mlikuwa muioni.
Ni matukio ambayo yana, ni kweli kama mwamuzi angekuwa imara kwa tukio lile ingekuwa red card kwa Ibrahim Bacca, kwa sababu hakucheza, hakuwa na nia ya kucheza mpira, alikuwa na nia ovu ya kucheza rafu kwa mchezaji mwenzake, tena ni dangerous play wanaita. Kama mwalimu, I mean, kocha nani ya mchezo wa tayarishi kwa mwenzake, kama mwamuzi angekuwa makini, lile ni tukio la red card ya moja kwa moja kwa Ibrahim Bacca.
Mchezo hatarishi kwa mwenzako.
Na ukiangalia Ibrahim Bacca na katika mchezo wa leo kuna makosa mengi sana amefanya. Hata ili nafasi hiyo aliyokuwa Diara ulikuwa ni uzembe kwake mwenyewe Ibrahim Bacca. Kwa hiyo kumaliza dakika 90 kwa mchezo wa leo Ibrahim Bacca kuwa uwanjani ni bahati kwa upande wake. Lakini pia kulikuwa na tukio la mkwaju wa penalty Kwa Young Africa ilibidi wapate penalty kwa sababu kuna mpira wa kichwa ulipigwa na mchezaji wa Yanga, alipigwa kona. Mpira wa kichwa ulipigwa na kumbuka na Ndabwile, ukazuiwa ukatua mkononi kwa mchezaji wa Mbeya City, lakini mwamuzi naye hakuwa mbali sana, lakini ile ameshindwa kutafasiri, aidha kuona line 2 ambaye alikuwa ameangalia kona inavyopigwa naye pia hakuona, ikawa salama kwa upande wa Mbeya City. Lakini kwa matukio hayo mawili ilikuwa straight red card kwa Baka, lakini pia penalty, Yanga ingebidi wapate penalty kama waamuzi wangekuwa makini katika mchezo wa leo. Hayo ndio matukio makubwa ambayo ukiachana hayo, waamuzi katikati walijitahidi kwa asilimia kubwa kuona kwamba ule mchezo hauwi lele mama na wala hauna athari sana kwa wananchi.
Pamoja na matukio hayo machache, lakini wamefanya kazi yao kwa ufasaha.
Pamoja na matukio hayo. Yes, of course, yeah.
Bana, mwenzetu Jacob Kapaya alikuwa shuhuda kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya.
Ameibuka
Ameibuka Spiderman, tujuze zaidi kuhusiana na mchezo huu.
jioni.
Hamtaki nani? Hatutaki kocha. Kwani? Hatutaki kocha kwa sababu hana mifumo. Hana mifumo tunamtaka. Yaani sasa kocha tunamtaka Nabi. Hatutaki kocha, tunamtaka Nabi.
Ni sauti za mashabiki wa klabu ya Yanga wakituma ujumbe kwa uongozi wa klabu hiyo wakiomba kocha mkuu wa kikosi hicho Romain Folz kuondoka, kitu ambacho kilipelekea baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga. Alex Ngai ni mjumbe wa kamati tendaji wa klabu ya Yanga ambaye amevunja ukimya na kuwajibu mashabiki ambao walikuwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.
Mi nadhani kila mtu ana hisia yake ambayo inakuwa imemtawala ndani ya kwenye kichwa chake. Kwa hiyo naheshimu maoni yao wanayoyatoa, tunaheshimu, tunayachukua, tutaangalia pale penye umuhimu, kama patahitajika kufanyiwa kazi atafanyiwa kazi, lakini mpaka sasa hivi bado tunaendelea kumpa support. Shabiki kazi yake ni kushangilia, aidha kudhomea, umeona eh? Kwa hiyo hiki kinachotokea ni moja sehemu ya mpira, lakini tumesikia maoni yao, tunasikia kelele zao wanazopiga na wanachokizungumzia. Kwa hiyo ni sehemu ya mpira.
Kwa upande wa nahodha kikosi cha Mbeya City ambaye ni Eliud Ambokile amesema wamecheza na Young Africans wakijua ni timu kubwa ambayo ni sehemu ya wao wachezaji kuonekana.
Ndiyo tulitazama, unajua unavyocheza na wakubwa ambao unajua kabisa wanafanya vizuri, lazima kuna kitu kionyeshe kizuri ili na wewe uweze kutengeneza platform zako vizuri. Ndio maana unaona kila mchezaji alikuwa anapambana kuhakikisha timu ipate pointi tatu na yeye pia aweze kutengeneza CV yake vizuri. Hamna pressure na kwa hivyo, ila tunakuwa tunacheza kwa kuwaheshimu kwa sababu tunajua ni timu kubwa na wachezaji wazuri, wanacheza kimataifa. Unaona lazima tucheze kwa kuwaheshimu sana.
Unaambiwa siku zote kipato huleta majivuno. Hebu wasikilize mashabiki wa Mbeya City.
Kwanza ile ya kwanza Ambokile kaipiga kajikunja mbavu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. La pili pia Mwenyezi Mungu hakutaka, lakini nilipenda sana hao watu walale. Wamezidi kutuambia timu kubwa, timu Afrika, sisi zimefanya fanya nini, umeona eh? Lakini tukasema mtanange tutakuja kuona uwanjani, hatimaye tunatoka 1-1. Kwa hiyo si haba.
Kwa majina anaitwa Joseph Joseph Macrini. Ona ngobabura abashabiki bose ba Yanga. Lenga bisie pambe hapa. Sio kuti bisie toro, yani birekesiege, yani bikwirekesi toro. Uso tukobakoma. Lenga birekise tukokoma.
Una maana gani?
Yani ina maana kwamba Yanga wasipende sana kubweteka wanapokuja hapa Mbeya, wakiamini watapata matokeo kiurahisi. Sio kija hapa tunawapiga.
Hatari hiyo.
Yes.
Ukiachana na mchezo wenyewe, nje ya uwanja wa Sokoine, baadhi ya mashabiki walishindwa kuingia uwanjani. Kipi ambacho kilitokea? Hebu sikiliza hii hapa.
Mimi naitwa Jacob Mdemu. Changamoto iliyopo hapa kwa sasa, kuna kadi tumepewa, tunafika hapa anatuambia kadi hizi hazitumiki.
Nimesikia kitu cha kwanza, nimesikia zile nyimbo za mashabiki za hatumtaki, sijui hatumtaki, hatumtaki.
Tumtaki kocha.
Lakini jambo ambalo mimi nataka niwaambie mashabiki, ni vizuri kama ni hukumu wanataka kumhukumu kocha, basi wajitahidi wawe na subra ili wamhukumu kwa haki, ili wampe hukumu katika wakati ambao ni sahihi kumhukumu. Sasa hivi ni muda ambao mwalimu ameiongoza Yanga nafikiri kwenye mechi 5 tu rasmi za kimashindano, mechi 2 za ligi, mechi 2 za michuano ya kimataifa, na mechi moja ya ngao ya jamii. Mpaka sasa hivi kwa namna yoyote ile, swala la ujenzi wa timu ya mpira wa miguu kwa mwalimu mpya mwenye kundi la wachezaji wapya sio swala, sio sawa sawa na kupika wali, kwamba jambo ambalo unaweza ukalifanya papa papa ukamaliza. Ni jambo ambalo linahitaji muda, ujenzi unahitaji muda. Sasa hata kama wana mashaka na mwalimu wao mpaka sasa hivi, wajitahidi mashaka yao wayaweke kwanza moyoni, wasubiri ufike muda ambao unaonekana huu ni wakati sahihi kwa mujibu wa muda ambao mwalimu amepewa kujenga timu yake. Kama atakuwa bado haeleweki, hapo unaweza wakawa na nafasi nzuri sana ya pengine kufikiria kusema kwamba huyu mwalimu kwa sasa hivi wanaweza kutamka kwamba hafai, kwa sababu Master Tindo nilimsikia mwanzoni hapa alikuwa anatoa series nzuri sana ya rekodi za Yanga kwenye uwanja wa Sokoine. Maana yake ni sehemu ngumu dhidi ya Mbeya City, ni sehemu ngumu Yanga wanapokutana na Mbeya City.
Dhidi ya Mbeya City,
Na kwa mwalimu Romain Folz mpaka sasa hivi mechi pekee aliyoangusha alama ni mechi dhidi ya Mbeya City, mechi ambayo hata walimu wengine hao ambao walikuwa wakiimbwa kwa maneno matamu na Yanga vile vile walipitia nyakati ngumu kwenye mechi dhidi ya Mbeya City.
Gamondi, Nabi
Kwa hiyo mimi nawashauri mashabiki wa Yanga wawe na subra ili wampe hukumu mwalimu wao kwa haki. Kwa sasa hivi bado kiutaratibu mwalimu anatakiwa kupewa muda wa kuendelea kutengeneza kile ambacho anakiamini
na wanahukumu kihisia tu, kihisia zao, kwa sababu tayari washajipa pressure hiyo, ndio hivi.
kabisa.
Lakini overview ya leo ya mchezo leo, kama umeangalia Young Africa dhidi ya Mbeya City, sidhani kama mwalimu ana deserve kupata lawama.
Kwani mimi nauliza kitu kimoja, kwani timu hapa za Tanzania zinafanyaga vizuri au zinashinda kwa sababu ya ubora wa kocha? Zinashinda kwa namna wao wanajua wanatafutaje ushindi. Kama ingekuwa ni issue ya ubora wa kocha, Yanga itakiwa ifanye vibaya mno msimu uliopita kuliko misimu yote. Msimu mmoja badilisha makocha watatu na bado Yanga ikaperform, ikapata matokeo wanayoyataka. Hii
Mimi naamini wanashinda kwa ubora wa kocha.
mimi siamini kwamba hizi timu za kibongo wanashinda kwa namna wao wanavyojua na utafutaje ushindi. Ndio maana hapa kwetu kufukuzwa kocha sio jambo la kushtuka.
Sasa Alex, kwa nini watumie hela nyingi basi
Kwanza kamtimua kocha asubuhi.
Na kwa nini wamfukuze kocha wakati wapate matokeo hayo?
kama wanajua wanapata ushindi kwa namna ambavyo wao wanaijua? Kwanza kwa nini utumie fedha nyingi kutafuta kocha ambaye anatoka mbali huko?
Kwani wewe una uhakika gani kama wanatumia fedha nyingi kuwapata hao makocha?
Si unampa tu kijana wa nyumbani? Kwa sababu kwanza kuna kulipa vibali vya kazi kwa kocha wa kigeni. Ni gharama hizo. Kwa nini usitafute kijana wa Kigoma akaja akakufanyia kazi?
Inaweza gharama kubwa kumpata mchezaji wa sasa hivi kwa hapa ilipo sio kocha.
Akafanyia fresh.
Ni gharama kubwa kumpata mchezaji kutoka nje, sio kocha.
Kwa hiyo kocha hawatumii gharama kubwa.
Sasa hamna gharama kubwa, mshahara tu.
Sasa huo mshahara hauwi mdogo.
Mchezaji ndio unakuta wanatoa mpaka dola 400,000, 300,000, lakini kocha wanampa tu mshahara dola 15,000, dola 20,000, nyumba nini.
Sasa kama unampata kocha mwenye vibali kutoka Magomeni, si ungempata kwa bei nafuu zaidi?
$20,000 hiyo sasa almost.
Sasa kocha wa vibali wa Magomeni huwezi wewe mdengereko huwezi kumkubali, wewe unamtaka na wewe kocha mgeni ndio unaaminishwa.
Kwa hiyo
Ukipewa mdengereko mwenzio umwamini, unaaminishwa kocha huyu mgeni, una relax.
Alafu
Lakini wenyewe wanajua wanashindaje, sio kwa sababu ya kocha.
Alex, wandengereko wamekaa mdomoni. Sasa kupunguza undengereko kwanza bana. Kidogo tu wandengereko.
Sasa mimi
Kidogo tu wandengereko, punguza wandengereko kidogo.
wandengereko namaanisha ni Wabantu. Natumia neno la wandengereko kwa ujumla.
Okay. Na ni kweli wandengereko ndio wabantu halisia.
Yaani natumia hili neno ninapozungumza, nikisema mdengereko namaanisha Wabantu, wazawa.
Hapo sina pingamizi. Sina pingamizi kwa hilo.
Lakini bado mimi Alex inabidi nifanye utafiti sana nikubaliane na maneno
Wandengereko ni wabantu asilia kabisa.
Kama ingekuwa swala la kocha ndio namna ya kutengeneza timu na timu inaweza ikavurugika ikawa bora, Yanga angefanya vibaya msimu uliopita kuliko misimu yote.
yako. Sasa msimu uliopita
Makocha watatu ndani ya msimu mmoja, na Yanga ilikuwa best kabisa kuliko wanapopata matokeo wanakuja.
siza nikwambia Alex, msimu uliopita kwa makocha watatu wa Yanga mabadiliko yake inategemea unakutana na wapinzani ambao wakoje. Kule ambako
Kwa hiyo Mbeya City mpinzani gani?
msimu uliopita hakuwepo.
Bwana, hata tuendelee.
Lakini msimu uliopita naye Yanga kutana na nini na nani na Tabora United, na Azam na
Na wakafungwa. Sasa mechi hizo walikuwa hawazitaki, mnyama walimpasua.